Of the press and fellow Kenyans, I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Amri ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema miaka hiyo ni kwamba ikiwa kuna ugonjwa mahala, ugonjwa wa kuambukizana, ugonjwa mbaya, aliyoko ndani ya mji ule asitoke na aliyoko nje asiingie. Hii kanuni, hii sheria hii ya Nabii Muhammad leo imefuatwa na ulimwengu mzima.
COVID-19. Misikiti ifunguliwe kwa masharti au la? COVID-19 ni janga la ulimwengu. Limeacha athari ya mkanganyiko na majonzi katika daftari la kumbukumbu ya jamii ya Kiislamu. Mjini Mombasa, athari ya kufungwa kwa misikiti hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kukosekana sherehe za Eid al-Fitr, Waislamu wengi walihisi ni kama masiku ya kawaida kwa kukosa kujumuika pamoja katika manyumba ya ibada na pia kutembeleana.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Sallu fi buyutikum, sallu fi buyutikum.
Viwango vya maambukizi vinazidi kupanda nchini Kenya. Huenda hali ya kawaida ikarudi, ila kwa sheria na kanuni. Je, ni yapi maoni ya Waislamu?
Katika hii Ramadhani uliofunga mwaka huu na miaka yote ya nyuma yaliyopitia, umepata tofauti gani Ramadhani hii na Ramadhani za nyuma?
Tofauti kubwa.
Na umeweza kutueleza ni tofauti ipi?
Kwanza, kitu cha kwanza, nyumba ya Mwenyezi Mungu hairuhusiwi kufungwa.
Naam.
Upo?
Naam.
Cha pili, kutufungia alafu kuswali nyumbani. Je, ni sharia gani iliyotoka ya kwa wanadamu wanafungua nyumba za Mwenyezi Mungu alafu kuswali nyumbani? Sharia hii ilipatikana wapi hiyo? La kwanza. La pili, huyu aliyetoa ruhusa kufungua msikiti ni nani? Ya tatu, Waislamu mmoja hatuna. Sababu gani huyu aliyefunga msikiti, sababu gani haandamwi akaandama akazungumza? Nyumba ya Mwenyezi Mungu Ramadhani nzima, mwezi mtukufu kufungwa, maana yake nini? Ndio sharia ya Kiislamu, ndio kitabu ya Qur'ani iliyozungumza.
Mimi kwa majina naitwa Shabi Islam. Mimi kama mwanakamati wa kamati ya Masjid Musa, kama chairman, kwa sababu chairman hayuko sasa, mimi kama vice chairman, sasa mimi ndo acting chairman kwa sasa, na mimi ndo msimamizi kamati ya msikiti wa Musa.
Naam. Na kulikuwaje safari hii Ramadhani ya mwaka huu na Ramadhani ya miaka yote, umeona tofauti gani?
Kusema ukweli, Ramadhani ya mwaka huu imekuwa Ramadhani ya historia hata kwa sisi, hata wale wazee iliyopita miaka 300 hawajawahi kuona sampuli hii. Ramadhani ya mwaka huu ni Ramadhani ambayo haijawahi kutokezea ulimwenguni. Kusema ukweli, ilikuwa Ramadhani ya huzuni kubwa sana, lakini hatuna budi kutokana na vile hali ilivyo na kufuata sheria na amri. Ndio maana Ramadhani ya mwaka huu ikawa tofauti kabisa na miaka yote.
Ni jambo gani ambalo limewacha huzuni ama ni jambo gani limefanya Ramadhani kuwa tofauti?
Kusema kweli, kwa sababu jambo la kwanza, sisi kama waumini daima tunakuwa pamoja Ramadhani, tunakuwa kwenye madarasa pamoja, tunakuwa kwenye swala pamoja, tunakuwa kwenye tarawih pamoja, tunakuwa kwenye qiyamul layl pamoja, tunafungua mwadhini pamoja. Hii mara ya kwanza mtu anafungua nyumbani maadhini yeye na watoto wake. Safari hii imekuwa mambo ambayo hatujawahi kuona kabisa, mpaka swala ya Ramadhani kwa sababu na Mwenyezi Mungu hatukuweza kuona.
Kwa hakika, yani Ramadhani kama wanavyosema wenyewe, Ramadhani ni misikiti. Ramadhani, na tumeona Ramadhani bila misikiti ni namna gani. Sisi hatuna umri yani mkubwa wa kusema kwamba miaka mingi imepita hatujaona jambo kama hili, lakini hao wenye umri mkubwa, wazee wetu, walimu zetu wenye miaka 60, 70, wasema umri wao hawajawahi kupitia dhurufu na experience kama hii iliyopita katika muda huu. Watu kutoweza kuingia misikitini kuswali, watu kutoweza kukutana, watu kutoweza kusalimiana, yani hata Idi watu hawakuiona wala Ramadhani hawakuiona.
Naam, na nasikia kwamba kuna fununu za kwamba misikiti yatakafunguliwa na kumewekwa masharti. Je, masharti kama yale wayajua ni yapi?
Kusema ukweli, fununu inaendelea ni kwamba ezekana pengine kesho kutwa tarehe 6 rais anaweza kutangaza pengine kulegeza kamba hizi mipaka ambazo zilizojifunga na masala ya misikiti. Mpaka sasa hajapata habari kamili, lakini tayari kaunti ya Mombasa imetoa karatasi hii hapa. Kaunti ya Mombasa imetoa karatasi hii, Department of Health, mipangilio namna msikiti utakavyoendeshwa. Kusema ya ukweli, ni masikitiko makubwa sana kama waumini wa dini ya Kiislamu, sababu misikiti ilifungwa ndani ya huu nchi, kulikuwa na wagonjwa ambapo hawafiki hata 30. Lakini masikitiko, leo hii wagonjwa wamefika 2000, tunaambiwa tufungue msikiti.
Naam, katika suala hili la misikiti kufunguliwa, kimaoni yangu naona haina haja kuifungua misikiti kwa masharti yale niliyosikia. Wengi wamefananisha misikiti ya haram imefunguliwa Makka na Madina, lakini huwezi fananisha haram na misikiti yetu. Hii misikiti yetu ukaichukua kama mitano sita, bado haijaingia kwenye haram, au kichochoro cha haram haujafika hata msikiti Musa. Kisha suala la idadi, hili ndio suala ambalo kwamba litaleta uhasama msikitini. Tumeambiwa ikiwa waswali watu 50 watakuwa 25, watu 100 watakuwa 50. Washaingia wale 50 wa kwanza, wale wa nje watakwenda wapi? Utakapomwambia mtu arudi atakwambia kwani mimi si Muislamu. Kwa hivyo na sala ya kila mtu na msikiti wa kila mtu, si watu hawa wasali hawa wasisali. Sala ni ya jamaa. Kweli tumetamani kusali jamaa, tumetamani kuonana, lakini kulingana na hivi ilivyo na masharti haya, kimaoni yangu sijaona umuhimu wa kufunguliwa msikiti, kwa sababu kwanza, jambo la kwanza ni idadi tutakaloteta hapa mlangoni, wengine wameingia, wengine hawajaingia, watakwenda wapi? Hizo jamaa zitakuwa ngapi? Itakuwa tushike shabiki, hawa watoke, hawa waingie. Ikiwa kumeamulika kufunguliwa misikiti, ifunguliwe misikiti tusali. Usafi utafanywa kama kawaida, maji yatawekwa, lakini jambo la kusema mtu atoke na msala wake itakuwa kwanza ni jambo zito sana. Wengi katika watu wanakuwa ni watu wa njiani, au mtu kufanya biashara yake, ikifika sala anaingia anasali. Leo mwambie huingii bila msala.
Masharti iliyoko hapa ndani ya kufungua msikiti, mmoja yao ni kwamba kila anaingia lazima afike mlangoni aandikishwe jina lake. Sharti nyingine ni kwamba utakaposwali utakaa mbali mita 1.5. Sharti nyingine ni kwamba hutoruhusiwa kufungua vyoo vya msikiti. Sharti nyingine ni kwamba utapewa ile risasi ya kupima mwili wako, joto ya mwili wako. Ile mashini moja ni shilingi 12,000. Leo msikiti wangu kama huu niko na uwezo wa kununua, lakini je, misikiti iliyobakia mashambani wanaweza kununua ile kupima joto ya shilingi 12,000? Ya pili, misikiti bila choo haiwezekani. Alafu wanasema ya kwamba tutafungua msikiti dakika 15 kabla adhan na dakika 15 baada ya swala. Swali nauliza rais na serikali kwa jumla, Munatuambia masharti kama haya tuswali mbalimbali kwa nusu saa peke yake na watu waandikishwe majina yao. Malengo ni nini? Serikali lazima itangaze rasmi ukweli, iko maradhi ama hakuna maradhi, kwa sababu tulipokuwa 30 tuliambiwa tufunge msikiti, tukaambiwa mtakufa. Leo hii watu ni 2000 zaidi, tunaambiwa tufungue msikiti.
Nimesikia maneno kama haya kwamba msikiti wataka kufunguliwa, na kiuhakika si hadhi yangu wala si kazi yangu. Kunao ambao kwamba ni komiti ya wazee, walimu zetu, mashehe zetu wanafuatilia na wananakishiana namna gani misikiti ifunguliwe. Na ndiyo nimesikia masharti yaliyowekwa. Maoni yangu binafsi, siwakilishi watu wote. Kama kijana Muislamu, kama ratibu katika maratibu wa misikiti, ni kwamba yale masharti yaliyowekwa ni mazuri kwa sababu yataka kutuhifadhi sisi. Pia twafaa yazingatiwe kwamba kuna masharti ambayo kwamba yanawezekana misikiti yote, kwa sababu ikizungumzwa misikiti kufunguliwa ni misikiti Kenya nzima, msikiti ulioko ndani ya vijijini huko na ulioko mji mkubwa. Kwa hivyo ni misikiti yote kufunguliwa kwa haya masharti yote. Tukisema kwa ukweli na uwazi, hiyo misikiti mikubwa yenyewe kuna masharti ambayo kwamba hawayawezi kudisinfect, kuweka ile ya kupima temperature, kuweka wenye kurejista majina. Hiyo hata misikiti mikubwa tunajua hali za misikiti, hakuna sadaka ya lazima kwa maratibu wenye kuswali, hakuna organization special ambayo yasimamia, ni watu kujitolea ndo wasimamia misikiti. Kwa hivyo baadhi ya vitu vyenye gharama kubwa na ambavyo vahitaji watu waajiriwe, misikiti haiwezi. Licha ya hayo midogo yaliyoko ndani ndani, hata haya mikubwa kuna misikiti ambayo kwamba mpaka leo msikiti mkubwa kwenye mji mkubwa katikati ya mji, imamu yalipo 3,000.
Sisi kama wasimamizi wa misikiti na Waislamu kwa jumla ndani ya nchi ya Kenya, hatutokubali kufungua msikiti wowote kwa masharti. Misikiti itafunguliwa bila masharti hata moja, na rais yoyote atakayeingilia, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, tunakuomba kwa heshima, wewe ni rais wa hii nchi, ni lazima uheshimu matakwa ya Waislamu. Hatuwezi kukubali kufungua msikiti kuswali mita moja mbali na nusu kama watu ambao tunafanya gym katika uwanja wa gym. Kwa hivyo mimi kama Muislamu, hii hapa makaratasi imetolewa hii hapa na kaunti ya Mombasa, masharti kuswali katika misikiti. Kwa hivyo sisi tunapinga masharti yoyote hata moja, hatutokubaliana nayo. Masharti na kuswali hatutaki. Tunataka uhuru wetu kama tulivyokuwa, na ikiwa maradhi iko, msikiti uendelee kufungwa ili tusife, kwa sababu wanatuambia wametufungia kwa sababu tutakufa, na sasa hii wanasema watatufungulia, inamaanisha maradhi hakuna. Kwa hivyo nawaambia serikali, namwambia waziri wa usalama, namwambia waziri wa afya Mutahi Kagwe, ni lazima uhakikishe kwamba misikiti tumeanza kutumia maji miaka 1441 tumeanza kutumia maji sisi Waislamu. Miaka yote Waislamu wanatumia maji. Tumefunzwa kutumia maji kutawadha, kunawa, tukila, tukikaa, tukienda choni. Hata sasa masala ya corona kutumia maji. Wanaotumia maji hivi sasa ni wale watu ambao hawajawahi kutumia maji. Lakini sisi waumini wa Kiislamu tunatumia maji masaa 20 na ngapi? Na 4. Kwa hivyo hii msikiti siwezi kuifungua ikiwa tunaambiwa ya kwamba choo hazitofanya kazi. Choo lazima ziwe wazi. Muislamu anapokuwa kwenye msikiti hapa, je, akipata tumbo likimwendesha ghafla, akisikia mkojo aende wapi? Alafu tunaambiwa eti maradhi ipo na tufungue msikiti. Kwa hivyo tunaambia serikali kwa heshima, na tunaheshimu sana serikali, watangazie wa Kenya maradhi iko ama maradhi hakuna.
Muislamu, je, maoni yako ni yapi?